Ithuĩ andũ a Nyĩrĩ kana andũ a Mount Kenya, niĩ ngoretwo thirikari-inĩ ya mũthuri mũgathe Mwai wa Kibaki, na nĩtũkoretwo thirikari icio ciothe, na ndĩmwĩre mũndũ wĩna maitho arore mbere, mtu akona macho aone, mtu akona masikio asikie. Nimwambie hivi, hii serikali zote tumefanya zote, nimwambie na muende muangalie, na mkienda nyumbani muende muangalie ile serikali imeangalia watu wa Nyeri County ama watu wa Mount Kenya ni hii ya William Samoei Ruto. Hii serikali ya William Samoei Ruto tumejenga mabarabara, tumeweka maji, tumeangalia hospitali, tumeangalia miradi yote ile inafaa kuangaliwa. Na nimwambie mwaka wa 2005 mimi nilikuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki. 2005 watu wa Nyeri walikuwa wamekasirika na serikali ya Mwai Kibaki. Wakati ya referendum walikuwa wamekasirika kabisa sababu ya maendeleo haikuwako. Hii ya William Ruto miaka mbili ya kwanza tunaona maendeleo hapa Nyeri. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Nimwambie hii serikali inatuangalia, lakini sisi watu wa siasa wale wanajipendea mambo yao makuu, wanaenda wakikemea hiyo maneno wakisema hii serikali haijafanya kazi, sababu wanataka wafanyiwe kazi, sio serikali ifanyie mwananchi, wanataka wenyewe wafanyiwe kazi. Sisi tunataka serikali ya kufanyia wananchi kazi, hautaki serikali ya kufanyia mtu pekee, mtu mmoja kazi yake. Kwa hivyo nimwambie, sisi tunaheshimu serikali yetu. Tuna kiongozi, kiongozi anaangalia maslahi ya wananchi, kiongozi wanaangalia kiongozi maslahi ya wananchi. Tuko na William Ruto, tuko na Kithure Kindiki. Nimwambie kitu moja hamjaambiwa na mtu. Mimi najua nilikuwa kwa Kibaki. Mimi nilikuwa kwa Kibaki 2007. Yule mtu aliokoa Kibaki, na nyinyi hamjui. Yule mtu aliokoa Kibaki huko kutoka Nithi ni deputy president. Hiyo kura mliona alitengeneza huko, akaambia watu wote watoke wote wafanyie Kibaki kura huko Meru ni Kithure Kindiki. Kwa hivyo mkiombea watu wote wa Nyeri, mkumbuke pale Nithi vile tulifanywa, tukarudisha Kibaki akawa president wa nchi hii. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Wapi makofi ya mzee wetu kutoka Othaya, mzee wa kazi. Twende kule sasa Elgeyo Marakwet. Tuite.